Kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 7 2018. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumaliza wiki iliyopita vizuri, na siku ya Jumatatu tunaanza wiki mpya. Tumuombe Mungu, tujiweke mikononi mwake, tumuomba, lakini vile vile tukizidi kumshukuru aweze kutusafirisha tena katika wiki mpya tunayoianza. Somo linalotuongoza la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Mika sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 6 mpaka wa 8. Somo la Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 38 mpaka 42. Tusikilize somo la Injili. Baadhi ya waandishi wa Mafarisayo walimjibu Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yuko aliye mkuu kuliko Sulemani. Neno la Bwana. Ndugu yangu, somo hili tulilosikia linaongelea juu ya hawa waandishi wa Mafarisayo ambao walikuwa wanataka ishara kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wazi walishasikia habari za Yesu, lakini kama bado wanatafuta kitu cha ziada. Wanataka ishara fulani kutoka kwa Yesu. Na mimi siamini kwamba walikuwa wanataka ishara hiyo ili waweze kuamini, kwa sababu mioyo yao tayari ilishakuwa migumu. Lakini tunajifunza nini pia sisi? Kwamba katika maisha yetu ya imani kuna kipindi ambapo tunaweza tukajikuta ili tuamini kitu fulani, tunataka labda Mwenyezi Mungu atende muujiza fulani ndipo tuamini. Au katika sala zetu tukisali na tunaona kwamba labda Mwenyezi Mungu hajatujalia yale tunayomuomba, tunafikiri kwamba labda Mungu ametuacha. Lakini si hivyo. Ishara ni kitu kizuri katika maisha, kinatuongoza. Lakini katika imani yetu kwa Yesu tusianze kutafuta ishara kwamba ndipo tuamini. Kule kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni ishara tosha na ya muhimu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani katika maisha yetu. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.